Mkuu wa chuo. Wakati huu napenda nikaribishe Mass Choir kwa ajili ya mwimbo maalum. Na wakati Mass Choir wanatupatia mwimbo maalum, basi wale watu wa Ngonjera na shairi watakuwa wanajiandaa. Tegemea wakati nazungumza, basi Mass Choir wanakuja, na wakati wanakuja unaweza ukapiga makofi. Leo ni siku ya furaha sana, na nipende kurudia tena, kama katikati yetu upo mchungaji ambaye amekuja kushiriki maadhimisho haya pamoja nasi, basi hapa mbele kuna nafasi kwa ajili yako. Lakini kama upo huko ni kiongozi wa jimbo, ni askofu, basi karibu sana, huku juu ndipo nafasi zako zilipo. Mass Choir watatupatia mwimbo mzuri sana, mwimbo wa misingi ya imani, na wakimaliza basi watu wa Ngonjera na shairi watafuata. Karibuni sana.
Misingi ya imani yetu tunayo isimamia. Misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Misingi ya imani yetu tunayo isimamia. Misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Iko 16 misingi ya imani yetu tunayo isimamia. Iko 16 misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Iko 16 misingi ya imani yetu tunayo isimamia. Iko 16 misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Namba 1, Biblia ni neno la Mungu. Namba 2, Mungu mmoja tu wa kweli. Namba 3, Mungu wa Yesu Kristo. Namba 4, anguko la mwanadamu. Iko 16 misingi ya imani yetu tunayo isimamia. Iko 16 misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Namba 5, wokovu wa mwanadamu. Namba 6, Misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha.
Unaweza ukaongeza makofi ambayo imelitunza kanisa la Tanzania Assemblies of God kwa miaka 85 na tunaamini mpaka hapo Yesu atakaporudi. Unaweza ukapiga makofi zaidi. Wakati huo Maskwaya, Mungu awabariki sana, na watu wa Ngonjera karibuni sana. Watu wa Ngonjera na shairi karibuni. Na wakitoka watu wa Ngonjera na shairi, basi ni watakuja wimbo maalum kutoka darasa la muziki.
Mgeni rasmi, Ngonjera na shairi litafuatiwa na igizo fupi kwa fupi ambalo limeandaliwa na wachungaji wanafunzi. Na kwa sababu hiyo sasa moja kwa moja tunaona ndugu zetu wameshajiandaa pale, ambao sasa tunamuona ndugu yetu mtumishi wa Mungu kutoka Marekani. Hapa tunakurudisha mwaka 1928 pale Igale Mbalize, na tunamuona mtumishi wa Mungu Paul Dea ambaye alianzisha huduma hapa Tanganyika kabla hajaitwa Tanzania, na tunaona sasa amebeba fimbo hiyo kuashiria ni huduma ambayo ameanzisha kama Pentecostal Holiness Association hapa Tanganyika, na tunamwona mtumishi wa Mungu anaendelea kuhubiri injili hiyo. Na hapa tunaona baada ya miaka kadhaa sasa, hapa tunazungumzia mwaka 1929 baada ya kuamua kuachia huduma hiyo katika kanisa la wenyeji, yani Tanganyika, kabla hajaitwa Tanzania, na anaachia sasa huduma kwa wenyeji. Na hapa tunaona anapokea huduma hii hiki kwa mtumishi wa Mungu baba yetu Emmanuel Lazaro. Yes. Yeah. Anamkabidhi huduma hiyo na yeye sasa anarejea kurudi US, United States of America. Yeah. Na baba yetu tunaona sasa anashika kijiti hicho na Tanzania inaanza kuenea kwa injili ya Yesu Kristo. Na tunaona baba yetu sasa baada ya miaka kadhaa, hapa tunazungumzia miaka ya 1967, na tunaona baba yetu anaachia kijiti sasa baada ya miaka 25.
Yeah. Mtumishi wa Mungu, ni kweli wakati mwingine mwili unaweza ukaishiwa nguvu, lakini lazima tuhakikishe kazi ya Mungu inakamilika. Naomba nikukabidhi hili kanisa, hakikisha linafika mahali ambako Bwana amekusudia tulifikishe. Mungu akutie nguvu, Mungu akusaidie. Naomba hakikisha kanisa la Bwana linasonga mbele. Amina.
Asante Baba Askofu, nimekusikia, nitafanya sawasawa na ambavyo umenielekeza.
Amina. Mungu akutie nguvu.
Asante sana baba.
Yes. Tayari amekabidhi kijiti hiko kwa mtumishi wa Mungu ambaye kwa sasa amehamia mbinguni, yani Mwanisongole. Na huo ni mwaka wa 92. Naye baba yetu ambaye amehamia mbinguni kwa sasa anaendelea na kijiti hicho kuitawanya injili ya Yesu Kristo bara na visiwani. Tunaona baba yetu naye baada ya miaka 16, hapa tunaongelea miaka ya 2008. Baada ya hapo tunaona tena baba yetu na yeye,
Naomba unisikilize mwanangu. Naomba unisikilize mwanangu. Muda wangu umeisha, nimeshakitumikia kizazi changu. Ni wakati wako sasa wa kukabidhi kijiti ili uweze kuendelea na kazi ya Mungu iliyoko mbele yetu. Naomba uweze kufanya kazi hii kwa uadilifu mkubwa na kwa uaminifu mkubwa. Naomba nikukabidhi kanisa hili ili uweze kuendelea na mambo mengine yaliyoko hapo mbele.
Sawa askofu, nakuahidi sitakuangusha. Tanzania lazima ivunwe.
Barikiwe sana na kutakia majukumu mema.
Amen.
yes, tunao baba yetu sasa amepokea kijiti hicho. Hapa tunaongelea mwaka wa 2008. Injili ikaenea bara na visiwani, Tanzania ikachafuka kwa injili.
Kujaa katika nchi ya Tanzania kumjua Mungu. Na tunaona sasa Tanzania Assemblies of God, watu wanaanza kuokoka, kanisa linapanuka sasa, watu wanazidi kuongezeka, injili inahubiriwa vijijini, wilayani, mikoani. Tanzania imechafuka kwa injili, watu wanaongezeka, wanakuja kwa Yesu Kristo na kanisa linapanuka sasa. Yes. Ndiyo, kanisa limeongezeka namna hiyo, na sasa mikakati inaanza kuwekwa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, ni wakati ambao tunamuona Bwana akiendelea kututetea. Lakini wakati huu tutaweka mipango mikakati ya jinsi ya kufika kwenye malengo na maono yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mkakati na malengo ambayo tutaanza nalo, lengo la kwanza, tutahakikisha Tanzania yote inavunwa mpaka kinaeleweka. Na kwa sababu hiyo nataka kila mmoja wenu aweke moyoni mwake kwamba tunavuna mpaka kieleweke.
Amen.
Miaka 10 ya mavuno tunahakikisha Tanzania yote inakuja kwa Yesu.
Amen.
Kwa hiyo nikisema miaka 10 ya mavuno, mnaitikia Tanzania yote kwa Yesu. Ukiwa umelala, ukiwa unakula, ukiwa unaoga, ukiwa unakunywa maji, ukiwa unakunywa soda, weka akilini mwako ndani ya miaka 10 Tanzania lazima ije kwa Yesu.
Amen.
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 Miaka 10 ya mavuno.
Tanzania kwa Yesu.
Miaka 10 ya mavuno.
Tanzania kwa Yesu.
Tanzania kwa Yesu.
Miaka 10 ya mavuno.
Tanzania kwa Yesu.
Miaka 10 ya mavuno.
Twende tuendelee na safari.
Yes. Tunaona baba yetu anza na mkakati huo wa miaka 10 ya mavuno. Barnabas Weston mtoka mbali. Na kanisa limepanuka sasa, watu wameongezeka, Tanzania namjua Mungu. Na baada ya hapo tunaona tena mkakati mwingine unaanzishwa baada ya Tanzania kuvunwa.
Ndugu zangu, bado safari ni ndefu na hatutakiwi kukata tamaa. Biblia inasema kwamba vijana watachoka, watapungua nguvu, lakini wanaomngoja Bwana hawatachoka, watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Na kwa sababu hiyo tunaweka mpango mwingine, tutaenda kujiamsha tena, turudi kwenye nguvu zetu mpya, tupae juu kama tai. Kwa hiyo wakati huu tunakuja na mpango mkakati, miaka 13 ya moto wa uamsho. Bwana asifiwe. Huo ndio utakuwa mpango wetu mpya. Tutaamsha kila sehemu iliyolala, itarudi katika ubora wake. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana.
Kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu.
Pamoja na Bwana.
Kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu.
Twende tuendelee na safari.
Yes, asante sana. Sasa ni Ngonjera na shairi ambayo linafuata.
Ndugu zangu, hatimaye tumefika katika eneo letu. Sasa tufike mahali tusherekee maadhimisho yetu ya miaka 85. Safari yetu tangu mwanzo haikuwa rahisi, ilikuwa ina milima na mabonde, kulikuwa kuna vijito, kulikuwa kuna mapito mengi, lakini Bwana ameweza kutufanikisha tangu miaka ile ya zamani mpaka leo. Wazee wetu wametuachia, bado tunaendelea na nguvu, bado tunaendelea kuivuna Tanzania, na sasa tunaenda kuivuna Afrika nzima. Tunatakiwa tusherekee pamoja.
Amen.
Wanangu hamjambo.
Baba nawasalimia. Wanangu hamjambo? Jueni ninawapenda. Wanangu hamjambo? Naona mmekuwa. Mimi Bwana niwatiae nguvu.
TAG kanisa langu, mimi nimewapenda. Ninyi ni kanisa langu, juu ya mwamba nimewajenga. Haitakushinda kuzimu wala hata kukumeza. Mimi Bwana fahari yenu nimewatendea makuu.
Moyo wangu upo wapi? Mimi Bwana nauliza. Aubebaye ni nani? Wenye dhambi pelekea. Aing'aze nuru yangu, wasijikwae gizani. Mimi Bwana fahari yenu, niliwatendea makuu.
Wamishonari inukeni, moyo wangu mpeleke, wala msiwe na hofu, moyo wangu mpeleke. Walimwengu wajue kama mimi niko. Bwana fahari yangu, nimetenda mambo makuu.
Wachungaji watu wangu, ni kazi yangu nimewapa, watu wangu nimewapa, ninyi mwalee. Haleluya. Mimi Bwana nimetenda mambo makuu.
Roho wangu nimewapa kazi kuwasaidia, nguvu zangu nimewavika vita kuwashindia, wala msikate tamaa. Mimi ni pamoja nao. Mimi Bwana fahari yenu nawatendea mambo makuu.
Moyo wangu unauma kwa kuua na kuuana. Kazi yangu mmeiacha, mmeikimbilia dunia. Mimi Bwana fahari yenu nimewatendea makuu.
Neno langu mulifanye, upendo utawale. Kazi yangu muifanye, upendo utawale. Kazi yangu muifanye, upendo utawale. Mimi Bwana fahari yenu, nimewatendea makuu.
Wanawake, wanaume, nyote mshikamane, kazi yangu mkaifanye, wala msibaguane, msibishane bishane, vyeo visiwatawale. Mimi Bwana fahari yenu nimewatendea makuu.
Nalipenda kanisa langu, nawapenda watu wangu. Nalipenda kanisa langu, nawapenda watu wangu. Nalipenda kanisa langu, nawapenda watu wangu. Mimi Bwana fahari yenu nawatendea mambo makuu.
Hodi hodi uwanjani, shairi twawaletea, tumependezwa moyoni, ujumbe kuwaletea, siku tuliongojea, siku njema ya furaha, leo imeshawadia, sote twaifurahia. 1939 kuanzishwa kwa kanisa, ndipo haswa Tanganyika tulipomjua Bwana. Pale Igaleni Mbeya, uamsho upoanza. Bwana ni fahari yetu, katutendea makuu. Zana zilizotumika kuimarisha kanisa, vyuo kupanda kanisa na wanafunzi idara, vyote vilituwezesha Bwana ni fahari yetu, katutendea makuu. Watumishi wa kanisa Bwana alotupatia, Imanueli Lazaro naye Baba Mwasongole walisimamia vyema na kulieneza kanisa. Bwana ni fahari yetu, katutendea makuu. Nguzo zetu za kanisa misingi 16 twaisimamia vyema kuliendesha kanisa. Kweli twaisimamia kuliongoza kanisa. Bwana ni fahari yetu, katutendea makuu. Mavuno 10 na miaka kuliongeza kanisa, roho za watu kuvunwa na kuzileta kwa Bwana, neno la Kristo kujua na pia kufunguliwa. Bwana ni fahari yetu, katutendea makuu. 13 miaka nguvu twazitaka, naye Baba Barnaba anatuongoza vyema, malengo kuyafikia, usukani ameshika. Bwana ni fahari yetu, katutendea makuu. Mafanikio twaona, kanisa laongezeka, vyuo vimetapakaa, watumishi wa kutosha, miradi imefunguliwa, huduma imeinuka. Bwana ni fahari yetu, katutendea makuu. Mikakati inaenda, kazi inaendelea, umisheni unavuma, mikutano yafanyika, yote ni kuhakikisha kazi ya Bwana yaenda. Bwana ni fahari yetu, katutendea makuu. Idarani kumewaka katika letu kanisa, mwanamke jeshi kubwa wa baba kubwa taifa, vijana hawakupitwa, kasi nao wameshika. Bwana ni fahari yetu, katutendea makuu. Kuongezea na hayo, kuna mengi ya msingi, wanafunzi maandiko na idara ya muziki, sanaa nayo michezo imeshika usukani. Bwana ni fahari yetu,
Tutendea makuu, umoja, mshikamano udumu kwenye kanisa, tuepuke mabishano, kiburi nayo tamaa. Palipo nao upendo, Roho wa Bwana hukaa. Bwana ni fahari yetu, katutendea makuu. Siye tumeshamaliza ujumbe kuwaletea, tafakarini kwa kina, mioyoni kumeng'enya, kaeni kwa kutulia na kanisa kulijenga. Bwana ni fahari yetu, katutendea makuu. Siye tumeshamaliza ujumbe kuwaletea, tafakarini kwa kina, mioyoni kumeng'enya, kaeni kwa kutulia na kanisa kulijenga. Bwana ni fahari yetu, katutendea makuu.
Watatuletea uimbaji maalum. Baada ya hapo basi tutapata historia ya vyuo vyetu hivi viwili, Central Bible College na Africa's Continental Theological Seminary.
Bwana asifiwe sana. Tunao wimbo maalum, lakini nitahadharishe tu kwamba labda tunavyoanza utakuwa huelewi tunaanza ni kitu gani tunachokiimba. Tunaanza na lugha ya kimziki ya uimbaji. Usije ukafikiri labda hawa watu wameanza kunena kwa lugha au vipi. Hapana, tunaanza na lugha ya kiuimbaji, baada ya hapo itafuata message.
Do, do, ti, do, do, so, fa, mi, re, do, so, do, do, la, la, re, do, ti, do, re, re, so, so, le, do, mi, re, do, fa, mi, fa, le, mi, fa, so, so, do, so, so, le, so, do, so, so, le, so, do, do, fa, so, do, do, so, so, le, so, do, so, so, le, so, do, do, fa, so, do. Leo siku njema, siku ya furaha, twasimama mbele zako kushukuru Twasherehekea uwepo wa kanisa TAG miaka 85 hapa nchini. Mungu umelilinda kanisa lako, inua kanisa, mwili wako Kristo, tukuone, tenda kama kwanza, nguvu yako Mungu itawale. Chuo cha CBC chatimiza miaka 42 kwa ushindi. Chuo cha Acts miaka 5, Yesu pokea sifa, inua kanisa, mwili wako Kristo, tukuone, tenda kama kwanza, nguvu yako Mungu itawale. Askofu wetu mkuu Barnabas toka mbali, Mungu umempa maono makubwa kwa kanisa, mwezeshe Yesu ayatimize yote. Inua kanisa, mwili wako Kristo, tukuone, tenda kama kwanza, nguvu yako Mungu itawale. Ni maombi yetu, tupe nguvu Baba, tushikamane kwa umoja wa kweli kama kale, tusaidie tusonge mbele. Bwana, inua kanisa, Tukuone tena kama